Wanavukaje? Simba wanatoboaje kwenda hatua ya robo fainali kama ambavyo wamesha hivyo kwenye klabu bingwa mara mbili, wamefika hatua ya robo fainali, wanavuka makundi?
Nikiweka Simba kama taasisi, naiona nafasi ya wao kuvuka kwenda robo fainali. Nikiweka Simba kama team, sio kuanzia kwenye technical staff mpaka kwa wachezaji, napata ukakasi kuona ni wapi wanaweza ku advance.
Ukakasi unatoka wapi?
Umenielewa eh? Nikiiweka Simba kama taasisi kwenye michuano ya kimataifa, sina wasiwasi ama sitashangaa nikiona wao wana uwezo wa kufika hatua ya robo fainali. Kwa nini? Kwa sababu ishu kubwa ya upande wa Simba kama taasisi ni hii hii taasisi kwenye kipindi cha misimu mitano wameweza kuingia kwenye hizi latter stages na wanafahamu namna ya kufanya maandalizi ya kucheza michuano mikubwa ya kimataifa Afrika, sio kama taasisi. Lakini ili taasisi iweze kwenda mbele na malengo yao na maandalizi yao, ninaenda kuiangalia Simba kama timu. In reality, Simba kama timu bado inahitaji kufanya marekebisho ya kiwango kikubwa kuweza kupata timu ambayo itarahisisha taasisi ya Simba kuvuka kwenda hatua zinazofuata. Kwa nini? Ukiangalia upande wa opponent, sio opponent wa Simba, Horoya yuko top hata kwenye FIFA ranking juu ya Simba, na hiyo ni wao kwenye upande huo. Miaka hivi karibuni Horoya wao pia kama taasisi wamekuwa wakiweka uwekezaji mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Guinea ni kama hana mpinzani ligi yao, lakini kwenye michuano ya kimataifa nao kama taasisi watakuwa na hiyo competition. Kwa uwezo ambao unauona Simba wanao kama taasisi, na iona pia Horoya ikiwa nayo. Lakini je, Horoya players wao pia na waona wana uwezo mkubwa. Ishu kubwa itakuwa sasa Simba hao wao ukiachana taasisi na wanafahamu wataweza vipi kuinvest kwenye dirisha hili dogo, kuwapa kupata wachezaji ambao watakuwa sasa taasisi inaweza katembea kifua mbele kwenye maandalizi yao na kuipeleka timu kiwanjani kuweza kuidefeat Horoya. Namzungumzia Raja Casablanca top kwenye group yote hiyo kwenye coefficients, yeye ndio ana alama kubwa.
Kwenye coefficients, yes.